To begin from there.
Tunaanzia pale
Luke number 2 verse 10.
Luka 2:10.
Let us pray.
Tunaomba.
Lord Jesus, we want to thank you again. Thank you for this wonderful day. And thank you because of the word you are bringing to us this hour. We bless this word as it comes forth to us, Jehovah. We want to pray and we want to ask that this word will bring about transformation in our lives. The word will help us to know you better, that we may walk in the right paths, and that God, you may bless our lives. I pray for soul transformation tonight, and I pray for total deliverance today. I pray for signs, wonders, and miracles to be manifested in our lives today. Lord Jesus, have grace, have mercy on us, even as we begin. Bless each and every one of us today. Bless the people of Mlolongo. Bless even those ones who are just passing by the roads. Na kila sikio litakalosikia sauti hii iwe imebarikiwa na imeinuliwa na wewe. We humble ourselves before you, Lord, that you may be exalted in us and bring more light. Adore you and we worship you, for it is done. In Jesus' name have we prayed and believed. Amen.
Amen.
Somebody to read for us the book of Luke number 2 verse 8.
Luka 2:8.
Luka 2:10. Soma.
Luka 2:10, Biblia inasema, malaika akawaambia,
And the angel said to them, fear not,
msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha
for behold, I bring good news of great joy
kuu itakayokuwa kwa watu wote.
that will be for all people. Number 9, Jesus came to bring joy.
Mungu alikuja kuleta furaha.
Jesus came to bring joy.
Yesu alikuja kuleta furaha.
He came to bring joy.
Alikuja kuleta furaha.
Today, I want to assure you, brethren,
Leo nataka kuwashauri wapendwa,
joy comes from Jesus.
furaha huja hutoka kwa Mungu.
Joy comes from God.
Furaha hutoka kwa Mungu.
Without God, without Jesus, we can never have the real joy.
Bila Mungu, bila Yesu, hatuwezi kuwa na furaha.
You know, many people think that when we have enough money,
Unajua, wengi watu wanadhania kwamba unapokuwa na pesa za kutosha tuna furaha.
we will have joy. Never.
La.
Many people think that when they get married,
Watu wengi wanafikiria kwamba wanapoolewa, sana sana wanarika,
and especially youths, vijana, they think that when they get married,
wanafikiria kwamba wanapoolewa watapata furaha.
they will get joy. I want to tell you no.
Anataka kukuambia la.
Many people think that when they buy good vehicles and good houses,
Watu wengi hufikiri wanaponunua magari na manyumba mazuri watakuwa na furaha.
they will have joy. Let me tell you no.
Anataka kukuambia la.
And many people think when they have good things to eat,
Na watu wengi wanafikiria kwamba wanapokuwa na vitu vingi vya kukula,
chapati, kuku, and mandasi, they think they will have joy.
wanafikiria kwamba watakuwa na furaha.
Hakuna.
Hakuna.
Are you getting my point?
Unapata hili?
True joy comes from above.
Furaha ya kweli yatoka mbinguni.
When you have Jesus in your life, then you have the real joy.
Ukiwa na Yesu ndani mwako ndio utakapokuwa na furaha ya kweli.
Are we together?
Tuko pamoja.
You can have very good things to eat.
Unaweza kuwa na vitu vizuri za kukula, unaweza kuwa na pesa mingi kwenye benki, lakini kumbuka hili,
You might have a lot of money in the bank accounts. But remember this. Money can never solve everything.
pesa haiwezi tatua kila kitu.
Sometimes, even your wife and your husband might fail to solve some other things.
Wakati mwingine hata bibi yako, mke wako, anaweza kosa kutatua mambo mengine.
Sometimes again, even where you are working, things might go wrong and you might fail to have that very joy we are speaking about.
Wakati mwingine pia hata pale ambapo unafanya kazi vitu vinaweza kuharibika na ukakosa furaha ya kweli hutoka juu.
Joy comes from above. And that is why the Bible is telling us, Jesus is saying, I came to bring joy.
Na ndio maana Biblia inatuambia, Yesu anasema, nilikuja kuwapa furaha.
I came to bring the real joy.
Nilikuja kuwapa furaha ya kweli.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua hata tukihubiri hivi unaweza furahia mpaka ukasikia umechangamka.
Na immediately baada ya kuhubiri nikienda kukaa pale chini, unatumiwa message kwa simu kulipa rent. Sasa hiyo furaha ulikuwa umechangamka inapotea. Inaenda kabisa. Yule mtu ulikopa sukuma hata hana adabu huko kwa kanisa natuma message, pesa yangu ya sukuma. Unanipata vizuri? Yaani huko kwa kanisa hana hata adabu, na ni shilingi 20 tu 30. Anaandika message huko, lipa pesa yangu na umepita hapa nimekuona. Mpaka hata anafanya umekasirika. Bwana asifiwe sana. Jesus said, I am bringing joy to the world.
Yesu alisema naleta furaha ulimwenguni.
When you want to have joy in your life,
Ukitaka kuwa na furaha maishani mwako,
the key point here is Jesus Christ.
jambo kuu hapa ni Yesu Kristo.
Without Jesus Christ, brethren, you can never have the real joy.
Bila Yesu Kristo, wapendwa, hauwezi kuwa na furaha ya kweli.
You cannot get the real joy because he is the one who came to bring about joy in this world.
Hauwezi pata furaha ya kweli. Maana yeye ndiye aliyekuja kuleta furaha katika ulimwengu huu.
Money will never bring joy.
Mwanadamu hawezi leta pesa, haziwezi leta kuridhika kwa maisha.
Money will never bring satisfaction in life. The real thing that will bring about satisfaction in our lives is Jesus Christ.
Kile kitu cha kweli ambacho kinaweza kuleta
Furaha
furaha ndani ya maisha yetu ni Kristo Yesu.
na hata utimilifu wa maisha na kila kitu kizuri tunapenda is just about Jesus. Let these other things come as number 2. Bwana asifiwe sana. But the real joy inatokana na Mungu.
Furaha ya kweli inatokana na Mungu.
And the angel said to them, fear not, for behold, I bring you good news of great joy to be for all people.
Na malaika wakasema, msiogope, kwa maana nawaletea habari ya furaha kuu kwa watu wote.
Jesus came to bring about joy.
Yesu alikuja kuleta furaha.
Number 10.
Ya 10,
Philippians number 2, verse 5 to 8.
Wafilipi
Philippians 2, verse 5 to 8.
2, 5 hadi 8.
5 hadi 8. Soma.
Biblia nayo inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Have this mind among yourselves, which is yours in Christ Jesus.
6. Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Who, though he was in the form of God.
naye hakuona kule kuwa sawa, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu,
Now that is the beauty part of it. Repeat that.
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu
But he did not count equality with God
kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
a thing to be grasped.
7.
Saba.
Bali alijifanya kuwa hana utukufu,
But he emptied himself,
akatwaa namna ya mtumwa,
taking the form of a servant,
akawa ana mfano wa mwanadamu.
being born in the likeness of men,
Tena alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu,
and being found in a human form,
alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti,
he humbled himself by becoming obedient to the point of death,
na mauti ya msalaba.
even the death on the cross. Jesus came to demonstrate true humility.
Yesu alikuja kuonyesha ukweli.
He came to demonstrate
Alikuja kuonyesha
true humility.
unyenyekevu wa kweli.
True humility.
Unyenyekevu wa kweli.
Look at this.
Angalia hili.
The scripture is saying something very powerful here.
Biblia inasema jambo la muhimu hapa.
Did you know that Jesus was God?
Unajua kwamba Yesu alikuwa Mungu?
Did you know that Jesus came from heaven?
Unajua kwamba Yesu alitoka mbinguni?
Did you know that Jesus had everything he wanted?
Unajua kwamba Yesu alikuwa na kila kitu alikuwa anataka?
Because even a musician sang and said,
Hata mwimbaji aliimba akasema,
Yesu ni yote na ndani ya yote, ukimpata yeye umepata vyote.
aliamua
To empty himself.
kujiwachilia yeye mwenyewe,
Imagine leaving every good things in heaven,
kuacha kila kitu mbinguni,
leaving the glory in heaven,
kuacha utukufu mbinguni,
Heaven,
Kuacha kile kiti kizuri mbinguni,
but coming to this world,
lakini kuja ulimwenguni,
accepting to be born of a woman.
kukubali kuzaliwa na mwanamke.
Imagine God himself
Fikiria Mungu mwenyewe
in form of a son, God the Son,
kwa muumbo wa mwana,
being born of a woman,
kuzaliwa kwa mwanamke bila dhambi, kufa msalabani kwa sababu yangu na wewe.
without sin, dying on the cross just because of me and you. You know, let me tell you something.
Unajua, wacha nikwambie kitu.
This is the point that many people don't get.
Hapa ndipo mahali ambapo watu wengi wanakosa kuelewa.
So when you don't get this right, sometimes salvation, you can just take it for granted.
Usipopata hili vizuri, wakati mwingine wokovu unaweza kuuchukulia hivi hivi.
But when you know that it costed the life of Jesus to die on the cross,
Lakini ukijua kwamba ilimgharimu Yesu kufa msalabani,
then you can take salvation with seriousness.
utachukua wokovu na
Brethren, Jesus died for us.
wapendwa, Yesu alitufilia.
He demonstrated true humility.
Alionyesha unyenyekevu.
Because remember, he had power over death.
Kumbuka, alikuwa na nguvu kutoka kwenye kifo.
He had power even to refuse to die.
Alikuwa na nguvu hata kukataa kufa.
Remember, he is the same Jesus who has risen many people who are dead.
Kumbuka, ni Yesu yule mmoja aliyefufua watu wengi waliokuwa wamekufa.
How could he himself die when he have risen many people who have been died?
Yeye mwenyewe angekufa aje kama alikuwa amewafufua watu wengi ambao walikuwa wamekufa?
One of them being Lazarus and this son of Jairus.
Mmoja wao alikuwa akikuwa Lazaro na yule mwana wa Jairo.
They were dead.
Walikuwa wamekufa,
But Jesus brought them back to life again.
lakini Yesu aliwaleta kwa uzima tena.
Now, why is it that Jesus himself is dying?
Mbona sasa Yesu mwenyewe anakufa?
It was a demonstration of true humility.
Ilikuwa kuonyesha unyenyekevu wa kweli.
Can you do that?
Unaweza fanya hivyo.
Praise Jesus. Can you do that? And he is not dying because he has sinned.
Sio kwamba anakufa sababu ya dhambi.
He is not dying because there is something else he wants.
Hakufi sababu anataka kitu fulani.
He is dying just because of Benjamin to be saved.
Anakufa kwa sababu yangu kuokolewa.
He's only dying because of you to be saved.
Anakufa kwa sababu yako kuokolewa.
Now look at this.
Angalia hili.
My brother, just come, Philip, just come over. Allow me show this demonstration here.
Ruhusu akaonyeshe hili.
Just stand here. Wonderful. My brother, just come over. Kuja na hiyo mic. Kuja na hiyo mic. Hiyo wireless. Hauongei, pepa tu ikuje. Hautaongea. Lakini pepa tu kuja. Simama pale. Hapo hapo. Kuja nani, Charity come. Charity come. Now I want you to follow this demonstration carefully,
Nataka ufate hii mzuri,
because I want you to understand what Jesus did for us.
maana nataka kukuelewa kile kitu ambacho Yesu alitufanyia.
The Bible says this: when we were sinners, we were destined hell.
Biblia inasema hivi, tulipokuwa wenye dhambi
We were destined hell.
tulikuwa tumetengewa mauti kule jehanamu.
Tumetengewa mauti jehanamu. Unaona, hiyo ndio ilikuwa mwisho yetu. Now, here is a man, Philip.
Hapa kuna mwanadamu
So we are using Philip as an example. We are not saying that Philip is a sinner.
tunamtumia kama mfano. Hatusemi kwamba yeye ni mtenda dhambi.
Usiende useme pastor alisema Philip ni mwenye dhambi akamtumia. Wacha hizo zako. Wacha hizo, mwambie jirani wacha hizo. Bwana asifiwe sana. This is only a demonstration.
Hii ni kuonyesha tu.
Now, because now Philip is a sinner,
Sasa ndugu yetu Philip ni mtenda dhambi.
now here comes our brother Elias.
Hapa ndugu yetu Elias
So, sasa, Elias is in a place of the devil.
ako upande wa shetani.
We are not saying Elias is the devil.
Hatusemi kwamba Elias ni
Don't go and begin speaking about and call Elias is the devil. Pastor called him the devil. Ona wewe. Bwana asifiwe sana. So, because he has power and he is ruling this world, and because he has seen this man is doing sin, now that he belongs to him, and because he has power, now wants to kill this man.
sababu ana nguvu na anatawala ulimwengu na anamuona mwanadamu huyu anatenda dhambi, sababu anako kwa yeye na sababu ana nguvu,
Unataka kupika huyu risasi. Ushawahi pika, ushika bunduki kweli? Shika sasa, shika sasa bunduki, nataka kupika huyu. Unaona sasa? Sasa huyu amefanya dhambi.
mwanadamu.
Shetani amekuja, anataka kuua. Unaona? Sikiliza hivi mtu wa Mungu. Wangapi wamewahi fuga kuku? Usiondoke hapo, simamia tu hapo hapo.
Wangapi wamewahi fuga kuku? Unajua unaweza kuwa hujui kuku. Unajua nyama ya kuku na kuku hujui. Nadanganya. Bwana asifiwe sana. Especially in Nairobi unajua kuku usiko. Iko mtu anafuga kuku. Bwana asifiwe sana. Ikiwa kuku umemlisha vizuri na amekomaa ni Christmas unataka kuchinja, unaendanga kwa sub chief unamwambia bwana chief nataka kuchinja jogoo yangu nikule kwa Christmas. Unaenda kwambia chief? Unakujanga kuambia mimi pastor? Si unakamata wewe unaweka kwa sufuria watu wanaanza kula. Hata peke yako, si ni kweli? Kwa hivyo wewe ukiwa unatumikia shetani, wewe ni mtoto wa shetani, akitaka kukuua anakuua tu, haendi kuomba ruhusa kwa mtu yeyote. Sasa amemlisha, amefanya dhambi za namna yote. Wakati imefika ya kumumaliza, haulizi mtu yoyote. Sasa amekamata bunduki. Sasa kamata ile bunduki yako tena. Unaona sasa? So he is a sinner. And here comes the devil, wants to kill him, kumaliza. But now Jesus is coming.
Lakini sasa Yesu anakuja.
And now Jesus is coming, standing here.
Yesu sasa anakuja kusimama kati.
And now he's telling the devil, kill him, kill me, and leave this man alone.
Anamwambia shetani, niue na uachane na huyu mwanadamu.
Can you do that?
Unaweza fanya hivyo,
Kill me now, but leave this person alone.
lakini mwache huyu peke yake.
This is what Jesus is doing on the cross.
Hii ndiyo Yesu alifanya msalabani.
He is standing in place of our sins, ready to die because of our sins.
Amesimama kwenye pengo la dhambi zetu, tayari kufa kwa sababu ya dhambi zetu.
A man with no sin, standing in the cup on our behalf, to die on our behalf, yet he has no sin.
Mwanadamu asiye na dhambi kusimama kwenye pengo sababu yetu, kukufa kwa sababu yetu, na hana dhambi.
He's telling the devil, now kill me and leave this person alone.
Anamwambia shetani, niue sasa na ukaachane na huyu.
Mungu awabariki sana. He came to show the true humility.
Alikuja kuonyesha unyenyekevu wa kweli,
Humility to deliver us.
unyenyekevu wa kutuokoa,
Humility to set us free.
unyenyekevu wa kutuachilia huru.
Brethren, let us not take salvation for granted.
Wapendwa, tusichukulie wokovu kihivi hivi,
Let us not take it for granted.
tusichukulie wokovu kimzaha.
It costed the life of Jesus to empty himself to the point of death,
Ilimgharimu maisha ya Yesu kujiachilia hadi kiwango cha kukufa, ili tukaweze kuokolewa leo, ili tukaweze kuhubiri injili leo.
so that we can be saved today, so that we can preach the gospel today. The gospel is very expensive because it costed the life of Jesus.
Injili ni ya gharama, maana iligharimu maisha ya Yesu.
We are not supposed to joke because of this gospel.
Hatustahili kuichukulia hivi, tuwe watu wa kumaanisha,
We need to be very serious about it, because Jesus, the Son of God, died because of this gospel.
maana Yesu alikufa kwa sababu ya injili,
That is why we need to preach it with confidence and seriousness,
na ndio maana tunastahili kuhubiri kwa ujasiri na kwa kumaanisha,
because it costed the life of Jesus.
maana iligharimu maisha ya Yesu.
We cannot just joke about it, and we cannot just work it out the way we want.
Hatuwezi kuichukulia kimzaha, hatuwezi kuifanya tu jinsi ambavyo tunataka.
No, we have to do it in the right way, because it costed Jesus.
La, tunastahili kufanya kwa njia inayostahili, maana ilimgharimu Yesu.
We could not see the light.
Hatungeona mwanga, hatungekuwa na tumaini, tulikuwa tumewekwa kuzimu, sababu tulikuwa wa mataifa,
We could not have hope. We were destined to hell because we were Gentiles. Tulikuwa watu wa mataifa. We were Gentiles.
tulikuwa wa mataifa.
So we could not see Jesus.
Hatungemwona Yesu, hatungeona mbingu.
We could not see heaven. But because of what he did in the cross, today we can preach boldly because we have hope and we know where we are going.
Kwa sababu ya yale aliyotenda msalabani, tunaweza kuhubiri leo maana tuna tumaini, tunajua kule tunakoenda.
Brethren, let's take salvation with a lot of seriousness, because it costed the life of Jesus Christ on the cross.
Wapendwa, wacha tukachukulia wokovu na kumaanisha, maana ilimgharimu Yesu kufa msalabani.
So when we still go back into sin, what we are saying is this: we want to return him again on the cross.
Tunaporudi kwenye dhambi, tunachosema ni hiki, tunataka kumrudisha tena msalabani na haitawezekana, maana alifanya mara moja.
It will never happen because he did it once. And remember this, brethren, the Bible is saying again that the very Jesus who died on the cross is coming back again very soon.
Nakumbuka wapendwa, Biblia inasema tena, yule Yesu aliyekufa msalabani anakuja hivi karibuni.
He is not coming to die again on the cross.
Hakuji kufa tena msalabani.
The Bible says he's coming like a church.
Biblia inasema anakuja kama kanisa, anakuja kama kanisa.
He's coming like a church. Many of us, we've been in law courts.
Wengi wetu tumekuwa kule kotini.
Have you ever seen a magistrate laughing with anybody?
Umeshaiona cheka na mtu?
Anasema uliipa kuku. Uliipa kuku. Ushaona hiyo? Bwana asifiwe sana.
Josephine, uliiba kuku. Uliiba namna gani? Sasa ona chacha na PF. Bwana asifiwe sana. Chacha akiwa pale na kalamu yake.
Hakimu akiwa pale na kalamu yake.
Bwana asifiwe sana. Hata macho peke yake akikuangalia unasikia ti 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 ti.
Choko choko.
Mwambie jirani ti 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 ti. Yes, mwambie jirani ti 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 ti. Mtaongea. Mwambie jirani ti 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 ti. Wonderful. Bwana asifiwe sana. Macho peke yake, macho tu peke yake. Peke yake tu. Alafu pia ukiwa hapo, you don't know what this person is going to say.
Unajua hauwezi jua anaenda kusema nini.
And you know, these people have been given powers.
Na unajua watu hao wamepewa nguvu.
They have been granted powers by the government,
Wamepewa nguvu na serikali.
by the constitution of the land.
Na hata kitengo cha taifa.
So he or she is a final person.
Yeye ndiye mwamuzi wa mwisho.
When he says you are going to be jailed for 10 years, it is ended.
Akisema utafungwa kifungo cha miaka 10 imeisha.
When he says you will be in jail until you die, it is ended.
Akisema kwamba utakufa hadi ukae kule ndani hadi ufe, imeisha.
So when he's there writing and listening to you and other witnesses, you are there, tiki, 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 tiki.
Anapoandika na kukusikiza na hata wale mashahidi wengine, uko pale unatetemeka.
You don't know what is going to come up.
Haujui nini kitakachotokea.
So once he is done with the witnesses and everything that concerns that case, now this is about a ruling.
Anapomalizana na mashahidi na kila kitu kinachohusu kesi hiyo, sasa hii ni uamuzi.
When Jesus is coming back, he is coming like a church, like a ruling church.
Yesu anaporudi anakuja kama hakimu.
And now what we are doing today will determine the ruling that Jesus will make upon our lives.
Tunachofanya leo itathibitisha ile hukumu ambayo Mungu ataweka katika maisha yetu.
That is why I, Benjamin,
Sasa mimi kama
that is why I, Benjamin, am very serious on this work, because I know the church is coming to rule over me.
Joseph, inamaanisha katika kazi hii, maana najua hakimu anakuja kukuja kunihukumu.
Where will I be? And where will you be?
Nitakuwa wapi na utakuwa wapi?
That is a question we need to ask ourselves.
Hilo ndilo swali tunastahili kujiuliza.
And when you ask that question and have the right answer, brethren, you will begin doing the right thing.
Na ukijiuliza swali hilo na ukuwe na jibu, wapendwa, mnastahili kufanya kitu ambacho kinastahili.
You will begin doing the right thing.
Utaanza kufanya kitu ambacho kinastahili, sababu umejua ukweli na unajua kile kitakachofanyika.
Because now you have known the truth. And you have known what is going to happen. Did you know that, brethren?
Ulikuwa unajua hilo wapendwa?
Did you know that?
Ulikuwa unajua hiyo?
And maybe you knew it,
Na labda ulikuwa unajua.
but hujakuwa serious about it. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo watu wangejua Ukristo ingekuwa ya muhimu sana na tungefanya maajabu. Lakini watu wanafikiri tu hii vitu ni ile tu. Hata kukuja kanisani mtu anakuja akiwa na nafasi. Bwana asifiwe sana. Hata kuja church ukiwa na nafasi, kuna watu hata mtu asipompitia akuji. Like one of tulikuwa na one of church members in Bungoma before he came to Nairobi. Wiki mbili imepita, wiki tatu mpaka mwezi hajafika church. So pastor kama kawaida anapendanga kutembelea wale ambao hawajakuja. Bwana asifiwe sana. Amen. Uko mzima? Sijakuona church siku mbili, nini ilikuwa mbaya? Pastor, sikuona mtu akinipitia twende church. Mwambie jirani. Ongea na jirani, mwambie jirani. Hata juzi sikuja. Hakuna mtu alinipitia. Alafu nafikiri hiyo ni sababu. Na ako very serious. Hakuna mtu alinipitia. Pastor hata hakunipigia simu. Hata pastor anipendi, anipigiangi simu. Bwana asifiwe sana. So kanisa ikiwa na watu 1000, surely hata kama pastor unajua kupiga simu. Pastor hata kama unajua kupiga simu, na kanisa iko na watu 2000. Pastor unajua kupiga simu, uko na credit ya kutosha. Utaweza hiyo? Pastor unajua kutuma message na uko na credit na uko na time ya kutosha. Na ni 2000, 3000. You need to listen to all these people and answer them. Unanipata vizuri? Vitu zingine ufanye. Bwana asifiwe sana. Vitu zingine do your part.
Fanya upande wako.
You know, when you work on your part in the right way,
Unajua, unapofanya upande wako kwa njia inayostahili,
in fact, the pastor will have very easy work.
mchungaji kwanza atakuwa na kazi rahisi.
Number one, you have prayed.
Ya kwanza umeomba,
Number two, you have read your word.
ya pili umesoma neno,
You are coming to church when you are prepared and ready to receive your miracle.
umekuja kanisani umejiandaa tayari kupokea muujiza wako.
It becomes very easy to the pastor to stand before you and they begin to speak to you as I'm speaking to you.
Inakuwa rahisi sana kwa mchungaji kusimama mbele yako na kuongea jinsi anavyoongea, muujiza unatendeka
The miracle just happens, even without you coming here.
hata bila wewe kukuja hapa.
You know, sometimes
Unajua, wakati mwingine
people might come even for the altar call
watu wanaweza kuja mbele
and even be prayed for, and nothing happens.
na wakaombewa na hakuna kile kinachofanyika.
Even the times of Jesus, there were many people following Jesus, but not all of them were healed.
Hata wakati wa Yesu kulikuwa na watu wengi wakimfuata Yesu. Sio wote walipona,
Not all of them received miracles.
sio wote walipokea miujiza.
Only a few who purposed in their hearts, knowing that when I go before this person, I will receive my miracle.
Ni wachache tu waliokuwa na kusudi katika moyo wao kwamba wakijua kwamba wanapoenda mbele za huyu nitapokea muujiza wangu.
It happened.
Ilifanyika.
Bwana asifiwe sana. Lakini wengine walikuwa hapo tu kama akina Petro, mpaka yule mwanamke mwenye kutoka damu, si ndio? Ameenda na amepokea muujiza wake. Yesu anauliza, nani amenigusa? Peter anasema, we enda huko Bwana, sisi tumekugusa kila mtu hapa, watu wamejaa, tumepapasa wewe. So nasema hapana, mimi sizungumzii nyinyi ambaye mmechanganyikiwa. Iko mtu amekuja na makusudi na amenigusa. Because when you read carefully,
Ukisoma kimakini, Biblia inasema hivi:
the Bible says this, that this lady said in her heart,
mwanamke huyu alisema ndani ya moyo wake,
when I only touch the garment of Jesus Christ,
nikigusa tu pindo la Yesu Kristo nitapona.
I will be made whole. That is what was in the heart of this young woman.
Hilo ndilo lilikuwa ndani ya moyo wa mwanamke.
What is in your heart as you are seated here?
Ni nini kilicho ndani ya moyo wako unapokaa hapa?
Because that one determines the miracle you are going to receive today.
Maana hiyo itathibitisha muujiza ambao utapata leo.
Bwana asifiwe sana. Wow. Number 11.
Ya 11.
And this is very powerful.
Hii ni ya nguvu sana.
The book of Luke number 4 verse 18.
Kitabu ya Luka 4:18.
Hey, Luke 4:18. Read it.
Luka 4:18.
Yes.
Biblia inasema,
The Bible says this.
Roho wa Bwana yu juu yangu,
The Spirit of God is upon me.
kwa maana amenitia mafuta
He has anointed me to preach the gospel to the poor.
kuwahubiria maskini na habari njema.
Achia pale. The point is, Jesus came to preach the gospel.
Ujumbe ni kwamba Yesu alikuja kuhubiri Injili,
And because we are his disciples, we are standing here to preach the same gospel.
na sababu sisi ni wafuasi wake tumekuja kuhubiri ujumbe huo huo.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
He came to preach the truth, the real word of God, to show himself up.
Alikuja kuhubiri ukweli, neno la kweli la Mungu, kujionyesha
Who was he and the things he can do.
na jinsi alivyo na vitu ambavyo anaweza tena.
So the Bible says, the Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to proclaim good news to the poor.
Biblia inasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari,
He has sent me to proclaim liberty to the captives
amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
and the recovering of sight to the blind,
na vipofu kupata kuona tena,
to set at liberty to those who are oppressed, and to proclaim the year of the Lord's favor.
kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
That was the mission of Jesus Christ, to deliver all those who are oppressed.
Hiyo ndio ilikuwa kazi ya Yesu, kuwaokoa wale ambao walikuwa wamefinyiwa.
And that is why we are here in Mlolongo, to make sure that those people who are oppressed by the devil must be delivered.
Na ndio maana tuko hapa Mlolongo kuhakikisha kwamba wale ambao walikuwa wameteswa na Shetani,
Those people who are in darkness, who are in sin,
wale wote ambao walikuwa katika giza, katika dhambi, wakaweza kuachiliwa kwa jina la Yesu.
that they might be set free in the name of Jesus Christ. So he came to preach the gospel, to set people free.
Alikuja kuhubiri Injili, kuachilia wafungwa watu huru.
And this is why we are saying this, brethren.
Na ndio maana tunasema ili wapendwa,
It is wrong to leave your neighbor at home.
ni makosa kumwacha jirani yako nyumbani.
You are only coming to church leaving all your neighbors at home.
Unakuja kanisani unamwacha jirani yako.
Sasa unatakaje? Bwana asifiwe sana. Ikiwa utakuwa mchoyo kumwambia tu jirani tuendeko church, Mungu akubarikiko, utampeako huyo jirani unga ya kukula kweli. Yaani kumuinvite tu akujeko tu church abarikiweko vile unabarikiwa, unaonako ni ngumu.
Je, unaweza mpe yako unga na kanyama kuleko sasa? Allow me ask this very simple question.
Mruhusu aulize swali hili.
Mwambie jirani, pastor anakuuliza swali. Na umwambie tuko mbele ya Mungu na jibu kwa ukweli, usidanganye. Mwambie. Hii mwaka ilianza zamani sana, si mwezi wa 5 imeisha. Kumbe leo ni Sunday ya mwisho ya hii mwezi, sikuwa najua. Nilikuwa nafikiri ni ile ingine, kumbe hiyo ingine itakuwa tarehe 1. Bwana asifiwe sana. Sasa mwaka simefika katikati. Simefika katikati. Inua mkono juu kama hii mwaka vile ilianza mpaka leo. Uliwahi nunulia jirani unga paketi moja na nyama nusu kilo akule sapa? Inua mkono juu. Kamera, chukua hizo mikono zote. Mtu yoyote ni jirani. Yoyote. Yaani umenunua unga. Unga tumenunua lakini nyama hapana. Wewe hujawahi kula nyama hii mwaka ikianza. Na mbona hutaki jirani akule nyama? Na hata kama umepika hiyo yako, nyama hiyo yako, si jioni tu, si upakue kidogo tu kwa sahani, upeleke kwa jirani. Ushawahi fanya hivyo? Kidogo tu umechinja kakuku. Kidogo tu kipande moja endumbu. Do you know endumbu? Endumbu nende lupaparro. Mwambie jirani endumbu. Lupaparro. Unapeleka kwa jirani. Jirani, kulako lupaparro tulikuwako na kuku. Bwana asifiwe sana. Wewe unakula tu namaliza, mifupa peke yake ndio unaenda kumwaga karibu na mlango yake. Ajue ulikula kuku. Kuna mwingine ukipeleka hii amemuona Mungu. I'm telling you a fact. Kuna mwingine ukipeleka hiyo. Unajua kuna watu wanamalizanga hata mwaka mzima bila kula nyama. Nyama anaweza iona Christmas Day peke yake na tarehe 1 mwaka mpya. Mnajua hivyo? Mnajua hivyo? Hata sisi ushako nyakati zile. Hata kupata kiatu, hata shati mpya Christmas. Nadanganya. Nadanganya. Kukula scones na chapati. Labda wageni wamekuja. Hata ukionekana unatembea na chapati hapo, mtoto ya jirani anakuuliza wageni walikuwa kwenu. Sababu anajua hiyo tu inaweza patikana kama kuna mgeni. Lakini hii ya common hakuna. Bwana asifiwe sana. Unajua Ukristo si kukuja tu hapa na kuhubiri na kukaa tu na kusikiliza na kwenda. Kuna ile kuhubiri ingine naweza hubiri bila kuongea. Wewe chukua tu unga, patie jirani, pika chapati, kula na watoto. Hiyo peke yako umehubiri injili ya kutosha. Hiyo tu peke yake umehubiri na umemaliza. And that is why nataka hii kanisa ibarikiwe. Usijifungie baraka. Usikubali jirani yako amelala njaa na wewe uko na chakula ya kutosha. Mpaka hata umekula imebaki unaenda kumwaga. Chakula si ya kumwaga. Bwana asifiwe sana. Chakula si ya kumwaga. Chakula ukiwa umetosheka patia jirani. Bible says this.
Biblia inasema hivi.
He came to preach the gospel.
Alikuja kuhubiri Injili.
You can find the same again in the book of Isaiah 61 verse 1 to 2.
Unaweza ipata katika kitabu ya Isaya 61 1 hadi 2.
You can read that one during your own time.
Unaweza soma kwa wakati wako.
Now, number 12, already I have spoken about this.
Ya 12 ameongelea kulihusu.
The Bible says he came to bring judgment.
Alikuja kuleta hukumu.
He came to bring judgment.
Alikuja kuleta hukumu.
Because he is coming back again.
Maana narudi tena, na jinsi tulivyosema,
And as we have said, he is not coming as mwana kondoo aondoaye dhambi.
hakuji kama mwanakondoo aondoaye dhambi.
He is now coming like a church to bring judgment.
Anakuja kama hakimu kuleta hukumu.
You can find this one also in the book of John, number 9,
Hii unaweza kuipata kitabu ya Yohana na
verse 39 to 41.
9:39 hadi 41.
You can just read it. John 9, 39 to 41.
Yohana 9:31.
Yes. Yohana 9, 39 to 41.
Biblia inasema, Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa Hukumu,
The Bible says, Jesus said, For judgment I came into this world.
ili wao wasioona waone,
For those who do not see may see,
na wao wanaoona wawe vipofu.
and those who see may become blind. Simama tu hapo. I have come to bring judgment
Amekuja kuleta hukumu
so that those who are seeing today
kwa wale wanaoona wakawe vipofu, na wale vipofu
may become blind, and those who are blind may begin to see.
wakaanze kuona.
This one really disturbed
Hii ilisumbua sana wanafunzi wa Yesu, na wakaanza kushangaa wakijiuliza maswali.
the disciples of Jesus, and they were wondering, asking themselves questions. Jesus is saying, I have come to bring judgment so that those who are blind
Yesu anasema nimekuja kuleta hukumu kwa wale ambao ni vipofu wakaweze kuona, na wale wanaoona wakawe vipofu.
can begin to see, and those who are seeing can become blind. What does that mean?
Inamaanisha nini?
This one really disturbed the disciples,
Hii ilisumbua wanafunzi wake, na hata kwa Mafarisayo na hata waandishi.
and so to the Pharisees and the Sadducees. Read on.
40 inasema baadhi ya Mafarisayo walikuwapo pamoja naye wakasikia hayo,
Some of the Pharisees near him heard these things, and they said unto him,
wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu?
now are we also blind? What you are saying is very great.
Kile unachosema ni cha ajabu.
Does this mean that we are also blind?
Inamaanisha kwamba sisi ni vipofu?
These are the Pharisees asking Jesus, do you mean that we are blind?
Hata Mafarisayo wakimuuliza Yesu, unamaanisha kwamba sisi ni vipofu?
What is Jesus saying now?
Yesu anawaambia katika mstari wa 41, Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi,
And Jesus said to them, if you are blind, you will have no guilt.
lakini sasa mwasema
But now you say, we see.
twaona, basi dhambi yenu inakaa.
Your guilt remains. Anasema mungekuwa vipofu hamungekuwa na shida, hamungekuwa guilty. Guilty ni nini kwa Kiswahili?
Amke
Hamungekuwa washukiwa. Si ndio? Mungekuwa vipofu hamungekuwa washukiwa. Lakini kwa vile mnajifanya mnaona, sasa muko washukiwa. In other words, muko vipofu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
In other words, nyinyi muko vipofu. Manake kama mungekuwa vipofu hii hamungejishuku, because already you are blind. Because he's saying, I came purposely
Nilikuja na kusudi
so that those who are blind may see, and those who are seeing to become blind.
kwa wale ambao ni vipofu waone, na wale wanaoona wawe vipofu.
So the Pharisees are asking, do you mean that we are blind?
Mafarisayo wanauliza,
And Jesus is saying, mungekuwa mnaona hamungekuwa guilty, hamungekuwa na mashaka.
unamaanisha kwamba si wapofu? Yesu akasema,
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kile ambacho Kristo alikuwa anajaribu kusema ni hiki. Unaweza kuwa unaona, unaweza kuwa unatazama na hauoni. Hiyo ni Kiswahili kweli? Unaweza kuwa unatazama lakini huoni. Inawezekana? Inawezekana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kutazama si kuona.
Kuangalia sio kuona.
Okay, acha nibadilishe kidogo.
Unaweza angalia ukose kuona.
Unajua ya kwamba kusikia sio kuelewa. Unajua hivyo? Unaweza sikia na ukose kuelewa.
Na uelewe.
Na ndio maana Yesu wakati alikuwa anafundisha kwa mfano mingi, wanafunzi wakamuuliza, na mbona wewe unapenda kufundisha sisi kwa mifano? Unaongea juu ya watu wa Mombasa, watu wa Amerika, watu wa Japan, watu wa China. Sisi hapa tuelewe hii vitu mzuri. Na Yesu akawaambia, nyinyi mmejaliwa kujua siri za ufalme, lakini wale wengine hawana hiyo majaliwa. Sasa basi, ninaongea nanyi haya kwa sababu nyinyi mmejaliwa kupambanua siri za mbinguni, wasielewe kile tunachokisema. Wonderful. Bwana asifiwe sana. This is why I speak in parables.
Ndio sababu nazungumza kwa mifano.
Are you understanding? So he has come to enlighten us.
Amekuja kutuwezesha.
Ili wale ambao tunatazama tu na hatuoni tuanze kuona. Hata hii Biblia kuna watu wengi sana wamesoma. Na watu wamesoma Biblia hii mpaka wako na vyeti vikubwa sana. Mpaka diplomas, masters na PhDs. Na wajui kama Kristo ana exist. Na wamesoma hiyo vitu, wako na hiyo vitu. Mnajua hivyo? Mnajua hivyo? Sasa hawa watu wako na macho ya kuona. Wana masikio ya kuelewa. Let me tell you something.
Acha nikwambie kitu.
The truth ni kwamba this book
Ukweli ni kwamba
is very small,
ni ndogo sana,
but it is very big.
lakini ni kubwa.
The book is very small. So naona vile iko very small, but very big.
Daftari ni ndogo kidogo sana, lakini ni kubwa sana.
Remember, this book, as you read on, I want you to understand one thing.
Kumbuka kitabu hiki unachokisoma kwa kuendelea, nataka uelewe kitu moja.
This book does not contradict itself.
Kitabu hiki hakijichanganyi chenyewe.
This book.
Hiki kitabu,
Because it is the Spirit of God
maana ni Roho wa Mungu
that enabled the writer
ambaye aliwezesha mwandishi kukiandika kitabu hiki.
to write these books. So the Spirit of God cannot confuse himself.
Kwa hivyo Roho wa Mungu hawezi changanya nafsi yake.
What normally happens ni kwamba
Kile kinachofanyika ni
every scripture written in this book, it supports another
kila andiko ambayo imenakiliwa katika kitabu hiki inawezesha ingine
in a different way.
katika njia tofauti.
So what is needed to us to know
Kile kinachohitajika kwetu kujua
is to get the real translation and revelation about it.
ni kujua ufahamu na utafsiri kuhusu
The reason why it seems contradicting,
sababu inaonyesha kwamba inajichanganya.
we haven't been enlightened
Hatujakuwa na uwezo wa kufafanua
about the truth in this.
ukweli kuhusu kitabu hiki.
But now when you get to know
Utakapokuja kujua ukweli wa kitabu hiki,
the real meaning of it, then we will do the right thing.
basi utafanya kilicho sahihi
And you will find that this book does not contradict
na utapata kwamba kitabu hiki hakijipingi kwa njia yoyote ile.
in any way. Now let me show you something that is happening.
Wacha nikuonyeshe kitu ambacho kinatendeka.
And this is why many servants of God, preachers like me,
Ndio sababu wahubiri wengi kama yeye
are getting confused in a way.
wanachanganyikiwa.
I've seen some pastors,
Waona wachungaji wengine wanapokuja hata kuhubiri.
when they come, even to preach, anakuja na hiyo Biblia yake na anaweka hapo na anafungua. Sema sasa, yes, so this is the scripture that Jesus is speaking to us.
Hiyo ndio mahubiri ambayo Yesu ananena nasi.
You will confuse yourself
Utajichanganya
and confuse the people you are leading.
na hata wale unaowaongoza.
Mimi ninafanya production ya music. Nina record music, nafanya production. Sasa, a friend of mine,
Rafikie, mchungaji, mwanamuziki.
a pastor, a musician, ametuchukua tumeenda studio, tunaenda kufanya recording. So, hiyo recording alikuwa anataka, unajua nowadays tunafanya programmed music. Lakini yeye alikuwa anataka tufanye live music. Unaona? Sasa akahire mtu wa bass guitar, akahire mtu wa lead guitar, na mimi nikawa nimechukuliwa kucheza keyboard. So tumefika tuko studio, nikatest keyboard yangu iko sawa, lead iko sawa, bass iko sawa, drums iko sawa, kila kitu iko sawa. So mwimbaji amefika. Sasa tunataka kuanza kufanya recording. Mwimbaji amekuja na pipe. So akifika hapo tumwambia wimbo ya kwanza ni gani? Akafungua Biblia, pap. Akasema okay, I'm ready. Anza. Sema imba tusikie, anasema anza, anza, piga vyombo, anza. Sasa tunaanza tukienda wapi? Tunapiga nini? Yeye ameshika Biblia, anataka tupige, anataka kuimba kutoka pale kwa Biblia. Hey, jameni, sasa tunashindwa tupige praise, tupige worship, tupige reggae, tupige rumba, tupige nini? Sasa sisi tunaangaliana wachezaji wa vyombo, tumechanganyikiwa. Mjaanza, anzeni, tunaanza, wimbo iko tayari, anza. Nikakumbuka yale ya Nebukadnezar, nimeona na tafsiri yake. Sasa si ndio hii kwa njia nyingine.
Unajua tulikuwa na taabu sana kwa hiyo studio. At the end of the day tukamaliza the whole day kutoka saa 3 mpaka saa 12 jioni. Tumeng'ang'ana kurekodi nyimbo mbili na matatizo. Because sasa tumeshindwa tufanye nini? Sasa tunasema wacha tupike anything basi. So mimi nachukua keyboard ngwa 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 ngwa. Huyu wa gitaa pia dili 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 dili. Sasa tufanye nini? Tupike twende wapi? Hatujui tufanye nini? Hey! Sijawahi record wimbo tena siku hiyo na huyo mwimbaji siku nyingine. Hey! In fact, Mungu wetu ni Mungu wa mpangilio.
Yes.
Are you hearing? Ndio naona hata hii mahubiri ninakuja nayo, nimetake time kupanga na kuweka vizuri.
Oh, yes.
Mungu ni Mungu wa mpangilio. Angalia vile alianza kuumba mbingu na nchi. The first day alisema wacha kuwe kitu fulani. Kaenda kapiga hesabu tena, akikuja tena wacha kiwe kitu kingine. Mungu wa mipangilio. Na wewe unataka kufanya vitu fwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanataka kufanya kitu fwa. Kama musician mwingine tulikuwa naye nyumbani huko, kiongozi wa praise and worship. Leo kiongozi wetu wa praise and worship hajafika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua yeye practice hakuwa anakuja. Na yeye ndio kiongozi wa praise na hakuji practice. So nyinyi mmeimba nyimbo mmepractice, anakuja Sunday anasema hiyo si mliimba hizo zenu kimwili. Hizi vitu tunaimba na roho. Yaani what you practice hiyo mlikuwa mnafanya kimwili. Mmechanganyikiwa. Hii vitu kisimama roho wa Mungu anashuka. Unaona? Totally confused person. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Roho wa Mungu jameni ni wa mpangilio.
Yes.
Roho wa Mungu hajawahi confuse. Na anapenda mtu anaenda na mpangilio mzuri na program nzuri na maombi. You dedicate everything to God, unamwambia Roho wa Mungu husika. Si kupatia Roho wa Mungu majaribu. Wewe mwenyewe kwanza umechanganya, hujaomba, hujui hata utaimba wimbo gani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hata akisimama hapa amechanganyikiwa, nyimbo zote zimepotea. Hana wimbo hata moja. Let me tell you one day, brethren, hizi vitu ni spiritual. And when you are not very careful, unaweza fika hapa na uko na maneno ya wimbo na tune zote zipotee. Na upaki ukituangalia, na sisi pia tunakuangalia. Maneno uko nayo na wimbo tune hakuna. Na ni wimbo unajua. Hujafika hapo.
Yes.
Maneno uko nayo, but tune ya wimbo imepotea. Haikuji. Sasa wewe umesimama umezumbuka mpaka wewe uanze kwanza unapeana mic na ulikuwa unakatalia unataka kuimba. Sasa hii siku vimeumana. Kwanza wewe imba hapo moja, network haikuji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Our God is a God of order.
Mungu wetu ni Mungu wa mipangilio,
And the Holy Spirit is the spirit of order, not confused.
na Roho Mtakatifu ni roho wa mipangilio, sio aliyechanganyikiwa.
Praise Jesus.
Amen.
He came to bring about judgment.
Yeye alikuja kuleta hukumu.
Now, number 13 is very great.
13 sasa ni nzuri sana.
He came to give his life as a ransom to many.
Alikuja kutoa maisha yake
Fidia kwa wengi.
kama fidia kwa watu wengi,
Look at that. And that one we have also spoken about it.
na hiyo pia tumeizungumzia.
His death brought about millions of souls back to God.
Alileta mioyo zaidi ya mamilioni kukamrejea Mwenyezi Mungu.
His death on the cross, kifo chake,
Kifo chake msalabani
brought millions of souls
ilileta mioyo zaidi ya milioni
back to God.
kwa Mungu.
Life
Alikuja kutoa maisha yake
as a ransom, fidia.
kama fidia kwa watu.
And that is why we are preaching today.
Ndio sababu tunahubiri leo
You can find this in the book of Titus,
kitabu cha Tito
chapter number 2, verse 13 and 14.
2:13 hadi 14.
And also the book of Mark,
Unaweza kupata katika kitabu cha Marko
number 10, verse 45.
10:45.
For the sake of time,
Sababu ya muda na wakati,
allow me read Mark
niruhusu tukasome Marko
10:45.
10:45.
But you'll also find time and read Titus number 2, 13 to 14.
Kipata muda pia utasoma kitabu cha Tito 12:13.
Titus chapter number 2,
Tito 2 13 hadi 14.
2, 13 na 14. But let's read Mark 10:45.
Marko Mtakatifu 10:45. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakukuja
For even the Son of Man came not to be served,
kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
but to serve and to give his life as a ransom to many. He did not just come to be served.
Yeye hakukuja tu kutumikiwa.
He came to serve and to give his life
Yeye alikuja kutumika na kutoa maisha yake kama fidia ya wengi.
as a ransom to many. And that is why we are here preaching,
Ndio sababu tuko hapa tunahubiri kwa yale aliyofanya.
because of what he did. Number 14,
14
Matthew number 17, number 5, 17 to 18.
Mathayo
Chapter number 5, 17 to 18.
5:17 hadi 18.
Jesus came to fulfill the law of and prophecies.
Yesu alikuja kutimiza amri ya unabii.
Came to fulfill the law
Alikuja kutimiza ile amri ya unabii.
and prophecies. Read on Matthew 5, 17 to 18.
Mathayo Mtakatifu 5:17. Msidhani ya kuwa nilikuja kuitegua torati au manabii. La, sikuja kutagua bali kulitimiza.
Sikuja kuondoa ile sheria ambayo ilikuja kuwekwa, lakini nilikuja kusudi kuitekeleza na kuitimiza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikuja kuiondoa, nilikuja kuitekeleza na kufanya nini? Kuitimiza. Kwa hivyo, he came to fulfill the law.
Alikuja kutimiza torati.
And because we are his disciples,
Kwa sababu sisi ni wanafunzi wake,
we are left with no option
tumeacha bila chaguo
rather than to fulfill the same.
kando na kutimiza torati,
Because we are following Jesus,
kwa sababu tunamfuata Yesu
being our mentor
kuwa yeye ndiye tunayemfuata na ambaye ni mfano kwetu.
and our role model. And because he did this to us, we ought to do the same for the sake of others.
Kwa sababu alifanya hili kwetu, tunafaa tufanye vile kwa ajili ya wengine.
Shall we rise on our two feet because of time?
Tusimame kwa miguu zetu kwa sababu ya wakati na muda.
Wow, tusimame. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili, wastahili wewe Bwana, upokee, upokee ya utukufu Yawe, wastahili, wastahili wewe Bwana, Bwana wastahili, wastahili wewe Bwana, wastahili, wastahili wewe Bwana, upokee, Wa leo una yapi? Haya yote tuliyoyataja ni yale Kristo alikuja kuyafanya, na hii ni kwa sababu yako na kwa sababu yangu, na alimaliza yote.